Karibu. Takriban watoto 32 wamefariki kutokana na ugonjwa wa ukambi tangu Januari mwaka uliopita. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Umma, visa 747 vya ugonjwa huo vimethibitishwa kuwepo humu nchini na zaidi ya visa 3,000 kuripotiwa katika kaunti zote 47 ikiwemo Nairobi.
Wizara hiyo sasa inapania kuanzisha kampeni ya kutoa chanjo dhidi ya maradhi ya ukambi kote nchini.
Maeneo yaliyoathirika zaidi kutokana na maambukizi hayo tangu Januari mwaka uliopita hadi sasa ni Narok ambako visa 441 vimeripotiwa, Kitui na visa 288, Meru ambako visa 241 vimeripotiwa, Garissa na visa 225 na Siaya kwa visa 134. Visa ambavyo vimeripotiwa jijini Nairobi ni 128.
Very few districts are not affected. I would say virtually the whole country is affected by it, right? But the outbreak started in northeastern and spread all over.
Kufikia sasa watoto 38 wamefariki. Visa 747 vya ugonjwa huo vimethibitishwa nchini na zaidi ya visa 3,050 kuripotiwa katika kaunti zote nchini. Mwaka huu pekee maambukizi ya ugonjwa wa ukambi au homa ya shurua yameripotiwa katika kaunti 45 nchini.
The reason it is spreading, or it has spread, is a measles vaccination protects you against measles disease, right? You will not get measles. But what we have is a large population of children who have missed immunization.
Ukambi ni ugonjwa hatari ambao husababishwa na kiumbe hai chembamba kinachoitwa kirusi. Kirusi huenea kwa haraka na huambukizwa kupitia hewa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Utafiti umebainisha kwamba mtu mmoja anapopata kirusi hiki anaweza kuambukiza asilimia 90 ya watu walio karibu naye ambao hawajapokea chanjo dhidi ya ukambi.
One single dose of measles vaccine is not guaranteed to give full protection. A measles vaccine has efficacy of around 85 to 90%.
Dalili za ukambi kawaida huwa ni kupata joto mwilini ambalo huendelea kwa juma moja, kikohozi, macho yaliyojaa machozi, kutiririkwa kwa kamasi na kuwa na alama au madoa meupe kwenye midomo. Baada ya siku chache mwathiriwa hupata vipele ambavyo huenea usoni hadi sehemu nyinginezo mwilini. Madhara yanayoonekana mara nyingi huhusisha upofu, kuathirika kwa ubongo, kuhara kulio kupita kiasi na kuathiriwa kwa viungo kama vile masikio na mbavu. Ili kudhibiti hali, Wizara ya Afya inanuia kuanzisha kampeni ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi ambayo inalenga kufikia takriban watoto milioni 6 nchini walio na umri wa kati ya miezi 9 na miaka 5. Aidha, kampeni hiyo itakayoendeshwa kati ya tarehe 3 na 7 mwezi ujao wa Novemba itaigharimu serikali takriban shilingi milioni 50. Zubeida Koome, KTN Leo.